38 waliotia nia kwenye kuwania nafasi hiyo ya urais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwao ni Stephen Wasira.
Najisikia salama tu, tunangojea, na kama unangojea jambo lolote unakuwa unatamani siku zifike na jambo hilo lifike mwisho. Ndivyo wanavyojisikia wote, na mimi hivyo hivyo.
Huna wasiwasi wote, unapata usingizi mzuri, chakula kinateremka vizuri?
Nalala vizuri kabisa, tena nakula kuliko kawaida. Sasa hamna sababu ya kutokula, hakuna sababu ya kukosa usingizi. Sasa jambo hili ni jambo la heri kwamba mimi ndio nimefanya uamuzi. Nimefanya uamuzi huku nikijua ziko taratibu za kufuata. Ziko taratibu, ziko kanuni. Sasa ukiyafanya uamuzi na huku ukijua kuna kanuni, sasa huwezi tena kukaa ukajidai kama hukujua kwamba kanuni zipo, afu ukaanza kukosa usingizi. Unakoseshwa usingizi na nini sasa? Na kanuni au na uamuzi uliofanya? Mimi naona niko nomo.
Kama uko nomo kama unavyosema mwenyewe, matarajio yako yako vipi?
Mimi matarajio yangu ni kwamba chama chetu kitafata taratibu zake. Chama hiki kina kanuni. Chama hiki kina sifa ambazo kinazitaka kwa mtu anayepewa fursa ya kupeperusha bendera ya chama chetu. Mimi naamini chama hiki kitafata kanuni, naamini kitatazama sifa ambazo ziko tena zimeandikwa kabisa, ziko kama 13 ambazo wanazipitia na kuzilinganisha na mgombea. Mimi nadhani tukienda kwa utaratibu huo, na naamini ndivyo itakavyokuwa, tutapata mgombea, tutapata mwakilishi wa CCM.
Mheshimiwa Wasira, inaonyesha una matumaini makubwa. Nini siri ya kuwa na matumaini hayo makubwa? Huna wasiwasi umesema?
Mimi sina wasiwasi kwa sababu ninaamini utaratibu upo, naamini haki itatendeka. Kwa nini najiamini? Kwa sababu nilichukua fomu kugombea kwa sababu ninaamini kwa kipimo changu, sio kipimo cha chama changu wala kipimo cha wananchi, kwa kipimo changu kwanza niliamini nazo sifa.
Nina shauku sana kwa mchakato huu, nina shauku kwa chama changu. Nina furaha kuona jinsi mchakato huu unavyoenda, na mimi kama moja ya watu waliogombea na moja ya vijana ambao wana matumaini makubwa na nchi hii, na najisikia kwamba saa imefika ya kupokezana kile kijiti adhimu kutoka kwa kizazi kinachomaliza kuja kwetu.
Tunataka kujua tu kutoka undani wako, unapata usingizi, chakula kinateremka vizuri wakati huu zikiwa zimesalia siku tatu?
Ninapata usingizi vizuri na kula chakula vizuri, kwa sababu kwanza katika imani yangu tumeambiwa wana amani nyingi wale waishikao sheria, sheria ya mkubwa. Na ninachosema kwangu, uongozi ni heshima, ni dhamana, ni dhamana ya watu. Wanakupa kuwaongoza, kwa sababu uongozi wa Tanzania ni uongozi shirikishi. Kikubwa nachokiona mimi ni kwamba nina shauku sana, ikimpendeza Mungu, ikawapendeza na wazee, ikawapendeza na wanachama wenzangu wote wa Chama cha Mapinduzi, wanipe ile dhamana, niko tayari kupiga hatua zile nzuri za uaminifu, kuiongoza nchi hii, kuipeleka hatua ambako tunatarajia sisi sote nchi yetu iende.
Matumaini yako yako vipi? Tukiangalia katika asilimia, uko kwenye asilimia ngapi ukijipima?
Asilimia nzuri, ndio maana naona tabasamu kabisa. Nadhani tuko vizuri, nadhani wale ambao wana mamlaka wataongozwa. Nchi yetu haijawahi kukosea katika kuchagua viongozi. Nina imani sana na mfumo huu wa Chama cha Mapinduzi. Ni mfumo mgumu kuelewa, lakini nina imani nao.
Ni shauku tu ya kutaka kujua utaratibu utakamilika vipi na utaelekea wapi. Baada ya kupata wadhamini, tunasubiri kwamba taratibu za chama zichukue mkondo wake, na katika masaa 48 yajayo nadhani tutakuwa tunapata mwelekeo mzuri kuona sisi wagombea nafasi zetu zinaelekea wapi.
Hii ni nafasi kubwa unayogombea, unayoomba. Chakula unakula vizuri, usingizi unapata vizuri, ama kidogo hali kidogo imebadilika ya mfumo wa maisha?
Nimewahi kupitia changamoto nyingi katika maisha, katika kazi zangu za huko nyuma, nyingine zikiwa na wasiwasi, Lakini hii ni mara ya kwanza kupitia changamoto na nafasi ambayo ni ya juu kabisa katika nchi na ina nafasi ya pekee katika ulimwengu kuweza kuongoza taifa la Tanzania. Sasa hii kwa mgombea yote yule ni kitu ambacho kinakupa shauku kubwa, kinakupa wasiwasi, na kutokana na taratibu zilizowekwa na chama kuna hatua nyingi ambazo lazima upite. Sasa kila hatua inakuwa na taratibu zake.
Mpaka hivi sasa zimesalia hizi siku chache kabisa kuweza kujua jina la yule mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Matumaini yako na ulivyojipima mwenyewe unajionaje?
Kwanza nilifarajika sana kukutana na wananchi huko kote nilikokwenda. Kwa bahati nzuri au labda tu kwa mipango ya chama, nilipewa wilaya ambazo zilikuwa za vijijini, na kule nilikutana na wananchi katika maisha yao ya kila siku halisi kabisa. Nikaweza kujieleza na walikuwa na shauku sana kusikia nini natarajia kufanya huko mbele, mbali na ilani ya chama na mipango ya serikali. Wakafarajika.
Balozi Mahiga, wengi wanasema wewe umetumika zaidi kimataifa, nje ya Tanzania, na watu wakasema itakuwa ngumu kwako kupenya hasa huko vijijini kutambulika, kwa sababu watu wengi hawakujui hapa nyumbani. Hili ulikumbana nalo huko?
Hii ilikuwa ni nafasi ya pekee kukutana na wananchi, lakini niliwahakikishia wananchi kwamba hata kabla sijaenda huko nje nilikuwa na nafasi za pekee kabisa katika nchi hii kuweza kuijua nchi yangu, kujua matatizo yake na mwelekeo wake, hasa pale nilipofanya kwenye ofisi ya usalama wa taifa chini ya uongozi wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na waziri mkuu hayati Edward Sokoine. Lakini pia nimewahakikishia wananchi kwamba kufanya kazi nje lazima wewe kama mwakilishi wa nchi kwanza uijue nchi yako siku hata siku.
Na matumaini makubwa sana kwamba nitakuwa ni mimi. Lakini vile vile tumefanya kazi ambayo tuliweza kufanya kuwashawishi wana CCM wenzangu kwamba mimi ndiye nitakayekisaidia chama changu kushinda kwa urahisi kwenye uchaguzi mkuu. Tumefuata kanuni na taratibu zote, tumepata wadhamini waliohitajika, tumejaza fomu kwa ilivyotakiwa. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri vikao, na wakati tunaomba nafasi hii tulikuwa tunajua utaratibu ulivyo, tunajua vikao vinavyopaswa kukaa, kanuni zinazopaswa kutumika. Kwa hiyo binafsi niko tayari kwa matokeo yoyote.
Kadri siku zinavyokwenda pressure haipandi, usingizi unakuja vizuri, chakula kinateremka vizuri, iftari ile
Inateremka vizuri bila shaka yote, kwa sababu kama nilivyosema, unafanya yale ya kwako ambayo unaweza kuyafanya ndani ya uwezo wako. Lakini kingine cha kutambua ni kwamba hii sio habari ya kufa na kupona. Hapa tunaomba utumishi, tunaomba ridhaa ya wana CCM waniteue mimi ili niwawakilishe. Na unatumia maarifa yako yote kuomba huo ushawishi na kuwashawishi Watanzania kwa ujumla kwamba chama changu mimi kinaweza kuniamini. Kwa hiyo pale inapokuwa haikutokea, basi unamwachia Mwenyezi Mungu.
Mheshimiwa Kamba, nikiangalia sura yako inaonyesha matumaini sana na kauli zako zimejaa matumaini. Nini kinakupa matumaini haya? Kitu gani kinakupa uwe na matumaini makubwa hivi?
Kwanza ni imani kubwa na viongozi wangu wa CCM kwamba wanafahamu hali ya siasa ilivyo nchini, na wanafahamu kwamba ili washinde, ili chama chetu kishinde kwa urahisi na ili kiendelee kutoa matumaini kwa Watanzania ambao wengi ni vijana, hapana shaka kabisa kwamba mimi ndo nitakaye kuwa mgombea. Ndio maana sina wasiwasi, kwa sababu naamini busara hiyo, naamini ukweli huo uko wazi na unafahamika. Na lakini vile vile naamini katika uwezo wa chama changu kutumia busara kumaliza michakato migumu kama hii miaka yote, tangu mwaka 95 na hata kabla ya hapo. Chama chetu kimepitia mambo mengi makubwa magumu, wakati mwingine magumu kuliko hata ile la sasa, na bahati nzuri busara yetu ya pamoja imetusaidia kuvuka katika mambo hayo. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa kwamba hata safari hii itakuwa hivyo.
Naam, basi wakati